Taarifa hii ilipowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nani ambaye hajamsikia rais alivyoumizwa na ufisadi na wizi katika siku hiyo? Nani ambaye hajamsikia rais akitoa maneno makali na ya huzuni na ya kusikitika siku hiyo alipokabidhiwa taarifa hii? Kila mtu mwenye masikio, taarifa hii ilipowasilishwa, Watanzania walikuwa wanasema hili bunge limekaa kimya, mbona lenyewe halijadili taarifa ya CAG na imeshawasilishwa? Sasa leo tupo kwa ajili ya taarifa hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tufike mahali kama Watanzania tuwe na uchungu na taifa hili, tuwe na uchungu na watoto wa taifa hili ambao hawana madawa, hawana madawati ambayo wanakwenda kukalia. Wengine wanakaa chini katika maeneo mengine, madarasa yametoboka, vyoo vyenyewe ni vichache kwenye maeneo mengine au mengine hakuna kabisa. Lakini mafisadi tumewaacha wakirelax, wakihitimisha ule wimbo wanaosema wacha nienjoy maisha wenyewe mafupi. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunawaangalia tu, wanaendelea kuenjoy maisha haya, wananchi masikini wanaendelea kuteseka. Kwa kweli inaniuma, na niendelee kusema kama tutaendelea na tabia hii ya kutochukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bora bunge hili likanyamaza kimya bila kujadili tena taarifa hizi kama tukifika hapa taarifa haijachukuliwa. Na niombe serikali, bunge lijalo tulete taarifa kwamba hao mafisadi, waizi, majambazi, majizi wameshughulikiwaje katika kipindi hicho cha taarifa ya CAG, ili tuweze kuona kweli kwamba serikali inaitendea Chama cha Mapinduzi haki, inamtendea rais haki na inatutendea na bunge hili haki.